Binadamu ana matatizo gani? Ina maana huyu binti hakunielewa? Anajifanya kiburi, anajifanya anaweza kwenda kinyume na kauli yangu. Mimi ni Barikis. Huyu binti inabidi nimzuie haraka iwezekanavyo. Anaonekana anataka kuharibu mipango yetu ili kafara yetu isitimie. Nitamuonyesha. Anijui vizuri.
Pokea. Ongea shida yako. Ongea shida yako. Babu Karunga. Hapana. Hapana. Siwezi kufa kizembe. Mtanisamehe kwa ile. Kijana, kuna matatizo makubwa sana. Matatizo yako makubwa sana. Siwezi kukusaidia. Mnaweza mkaenda kwa waganga wengine. Ili mimi limenishinda.
Mganga, hatukuelewi unaposema kuwa huwezi kutusaidia. Yaani unamaanisha nini kusema hivi?
Hamjaelewa nini? Hamjaelewa nini?
Lakini mganga, sisi tuna matatizo na tumekuja huku ili tusaidie, kwa hiyo tunahitaji msaada. Naomba tusaidie mganga.
Hapana, siwezi kufa kizembe kiasi hicho. Mnaweza mkaenda. Sina msaada na nyinyi. Sina msaada na nyinyi. Mnaweza mkaenda. Ondokeni, ondokeni.
Mimi nishachoka ya majanga. Hivi yule mganga wewe kweli umemuelewa wewe? Maana anakwambia eti haiwezi kazi. Yaani ndio mara yangu ya kwanza leo namuona mganga eti anashindwa kazi nyepesi kama ile. Ila hapa nahisi hii tatizo ni kubwa sana. Haiwezekani mganga konki kama yule, mganga anajulikana dunia nzima, ashindwe lile tatizo. Hii shida kaka.
Kitego, yaani mdogo wangu mpaka sasa anashindwa kuelewa hatima maisha yangu iko wapi. Maana mganga ndo amenikatisha tamaa kabisa katika maisha yangu. Aliponiambia kuwa hawezi kunisaidia. Pia anakuambia kwamba hahitaji pia kupoteza maisha yake. Ina maana hili jambo litakuwa ni kubwa sana. Sasa hapa nashindwa kuelewa msaada mwingine utakuwa ni wapi. Kama yule ni mganga ambaye tuliamini atatusaidia na ameshindwa kutusaidia, muda huu na sisi turudi nyumbani bila suluhisho lolote kweli Kitego? Maisha yangu.
Kaka, mimi nina wazo moja.
Na wazo langu ni umesikia? Yamerudi tena masauti ndugu
Mama yangu.
Ndugu, tafanya nini? Haina jinsi. Tukutane nyumbani kaka.
Kitego! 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 Kitego!
Safi, nilikuwa nakutamani sana wewe. Muda wote nilikuwa nakutafuta unanikimbia. Hey, sasa basi, leo umeingia kwenye mtumbi wa vibwengo na hakikisha nakumaliza. Hautoki salama leo kwenye mikono yangu.
Kitego. Kimbia. Kimbia, niache, kimbia.
Mume wangu, mume wangu, mbona asubuhi asubuhi umekuja kukaa nje na unaonekana una mawazo ambayo yamekuzonga? Na vipi ulipoenda na shemeji Kitego jana, umeweza kufanikiwa? Mume wangu, sasa mbona nakuuliza unijibu?
Mke wangu, nilipoenda jana Kitego hatukuweza kufanikiwa, kwani hata yule mganga tutegemea atatusaidia hakuweza kutusaidia, na anavyodai kwamba hawezi kupoteza maisha yake kwa ajili ya kutusaidia sisi. Na sio hapo tu, hata tulipokuwa njiani mimi na Kitego, zile sauti za ajabu zilitokea tena, na baada ya hapo kila mtu alikimbia kwa njia yake. Cha kushangaza, nilipofika njia ya panda nilishangaa kumwona mwanamke niliyempatia msaada, na kuna maneno alikuwa anazungumza kuwa anahitaji kuniua, lakini ghafla alitokea Kitego mbele yangu, na muda huo huo yule dada kuna kitu alikirusha na kikamzuru Kitego, na Kitego aliniambia kwamba nikimbie, na nilikimbia.
Na mpaka sasa sijui mdogo wangu Kitego yupo katika hali gani. Sijui kama yuko salama, na itanibidi nini nikamwangalie kwake kama atakuwa amesharudi.
Mbona matatizo yanazidi kuwa makubwa? Na huyu mtu anatokea nini katika familia yetu?
Nashindwa hata kuelewa mke wangu, maana kila siku matatizo ndo yanazidi tu na wala hayapungui. Ila umuhimu kwanza nikajue kwanza mdogo wangu kama atakuwa amerudi au la. Itanibidi niende saizi nikamwangalie kwake Kitego.
Basi sawa mume wangu, huko unakoenda usisahau kunijulisha.
Sasa wewe, kwa kuwa umejifanya kiburi, unajua kuingilia mambo ya watu, unajifanya unajua sana kutoa msaada. Kwa kuwa nilikuwa sihitaji kukuua, nilikuwa sihitaji damu yako, lakini umenifanya nikufanyie kitu ambacho sistahili kukufanyia. Na kwa kuwa unaonekana unataka kuzuia mipango yetu, basi tutakuua. Lakini sitakuua kwa sasa. Nitakuacha kwanza uteseke. Utakufa kidogo kidogo. Utakufa kwa njaa na kiu ya maji.
Tumewafanya nini? Tumewakosea nini? Tumefanya kitu gani kibaya ambacho kimewakera nyinyi? Nashangaa tu mnatutesa, mnatunyanyasa. Eh? Yaani usiku umekuwa mzuri, lakini mchana umekuwa mbaya kiupande wetu. Na kaka yangu yuko wapi? Eh? Naombeni mnifungulie. Nifungulieni.
Na kuanzia sasa, haya ndo makao yako ya milele. Hakuna mtu yote anayepajua hapa.
Mke wangu, nimeenda kwa Kitego, sikufanikiwa kumkuta. Na hata nilipojaribu kuwaulizia wale majirani zake, wanasema tokea alivyoondoka jana hakuweza kurudi.
Kwa tunafanyaje mume wangu?
Hakuna jinsi, itanilazimu nirudi tena kule kule, maana mimi ndio chanzo cha matatizo yote. Na hata kama ndio hiyo kafara, wataka kunitoa kafara, basi niko radhi nitoe kafara ili mambo yote yaishe, lakini sio kumpoteza mdogo wangu Kitego, maana yeye hahusiki na lolote.
Mume wangu, maneno gani hayo? Usiseme hivyo. Basi huko unapoenda tuongozane wote.
Hapana, sihitaji mtu mwingine yoyote aingie kwenye matatizo yangu, maana mpaka sasa nimeshamuingiza hatia mdogo wangu Kitego. Kwa hiyo sihitaji tena mtu mwingine aingie katika hatia yangu. Italazimu mwenyewe Ndio niende kule kule nikapambana. Lakini siku lazima kumuona mtu mwingine tena anapotea. Itanibidi nirudi nikamtafute Kitego.
Basi sawa mume wangu, mimi nakuombea dua huko unapoenda. Pia sihitaji kukupoteza, kwani nakupenda mume wangu. Pia huko unapoenda naomba kuwa makini, kwa sababu unaenda peke yako. Kuwa makini, nakuhitaji mume wangu, bado nakuhitaji sana.
Maisha yangu ni magumu na mingi napitia mitihani, na kule kazini nimeshafukuzwa kazi. Hatia yangu ni nini? Msaada wangu ni nani? Huruma yangu imenipea mtihani.
Malkia wangu, kuna binadamu nimefanikiwa kumteka. Na huyu binadamu alikuwa anajaribu kuharibu mipango yetu ya kutimiza kafara ya saba. Hivyo nimemteka na yupo ndani ya himaya yetu kuanzia sasa.
Umefanya jambo jema. Pia muda wetu wa kutoa kafara unakaribia. Tunasubiri mwezi mpevu ili tuweze kutimiza kafara yetu ya mwisho na kuitawala dunia. Hivyo hakikisha mtu yoyote atakayejaribu kuzuia jambo letu, basi unamzuia, na ikiwezekana umtoe uhai wake kabisa.